Naam, karibu tena mtazamaji. Tatizo la afya ya akili linaonekana kuongezeka kwa kiwango kikubwa kadri siku zinavyosonga. Tatizo hili ambalo limeorodheshwa miongoni mwa magonjwa yasioambukizwa limeonekana kuathiri zaidi vijana na wanaume ikilinganishwa na wanawake. Katika Siha na Maumbile hii leo, Daktari George Muli wa kituo cha matibabu cha Equity Afya South B anatuelezea mengine kuhusiana na tatizo hili na namna mtu anavyoweza kuepuka athari zake.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Mabadiliko ya maisha ikiwa ni pamoja na gharama ya juu ya maisha kadri siku zinavyosonga yameonekana kuchangia ongezeko la matatizo ya afya ya akili kila uchao.
Ni magonjwa yanakuja kulingana na njia ambavyo tunavyoishi. Yale maisha ambayo mtu anazingatia katika uzima wake ndio yanaendelea kuweka mtu katika hadhari ya kupata magonjwa ya kiakili.
Afya ya akili husemekana kuyumbishwa na magonjwa kadhaa yanayomfanya mtu kutofanya majukumu yake ya kawaida kama ilivyokuwa awali na kusababisha athari mbalimbali katika mienendo ya binadamu.
Kati yao ni ile tunaita depression kwa kizungu na anxiety, alafu kuna mengine mengi, schizophrenia ambayo pia yanaambukizwa kutoka kwa katika jinsia ya kiukoo.
Japo kila mtu anaonekana kuwa katika hatari ya kupata tatizo la afya ya akili kutokana na mfumo wa sasa wa maisha, utafiti unaonyesha kwamba tatizo hili linaathiri zaidi watu wa umri wa miaka 18 hadi 40.
Familia, unaona ule msukumo wa kimaisha kwamba unataka ufanye mambo kama vile wenzako wanavyofanya, unataka uhitimu vitu fulani maishani lakini huna uwezo. Kuna wengine wanapata changamoto za kifedha, kuna wengine wanapitia mambo tofauti tofauti kimaisha, wale wamekumbwa na majanga kama vile tumekuwa na El Nino juzi, mtu ambaye amepoteza familia yake na nini.
Mengine yanayochangia tatizo hili ikiwa ni matumizi ya vileo na matumizi ya sigara.
Kuna magonjwa mengine ya kiakili ambayo yanakuja katika ile tunaita genetics ambayo yanaendelea kutoka kwa mzazi hadi kwa kizazi chake. Lakini ndio mtu aweze kupata yale magonjwa hata kama yako kwa familia, ni lazima kuwe na ya mambo katika mahali anapoishi, vitu anavyofanya ambayo yanamsukumia kupata ule ugonjwa, zile tunaita environmental triggers, ambazo sasa ndo hizi stress tunasema.
Wanaopata tatizo hili mara nyingi huonyesha ishara za mabadiliko katika mienendo ya maisha yao, ikiwa ni pamoja na kutopenda vitu walivyokuwa wakivifurahia awali.
Lakini sasa kwa sasa hali vile iko, tunaona kwamba tunaona wagonjwa wengi wa kiakili wanakuja hospitali na ambapo wanakuja na zile dalili za magonjwa mengine kama magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifua, mtu anaumwa na kichwa ambacho hakipungui, tunampa madawa, kinakaa kinarudi, akiponi na yale madawa tunampea. Kwa hivyo inabidi tunachunguza, kwa sababu wakati unapata msongo wa mawazo inafikia mahali ambapo ni akili inafanya immunity ya mwili inaenda chini, ile kinga ya mwili inaenda chini kwa sababu ya huo msongo wa mawazo. Alafu sasa mtu anaendelea kupata athari zingine ambazo tunaweza kaziona hospitali. Mtu anakuja anasema naumwa na tumbo hivi, tunafanya vipimo, tunaona hiki na hiki, lakini chanzo chake ni ile shida ya kiakili ambayo anapata.
Na ni kutokana na hayo ambapo wataalamu wanashauri mtu kutafuta usaidizi mapema ili kuzuia madhara ya baadaye ambayo yana athari kubwa.
Hatari za magonjwa ya kiakili, mojawapo ile tunaona sana ni kwamba inapelekea mtu kupunguza ule uchangamfu wake na kupunguza kile kipato chake. Kwa kizungu tunaita productivity, ambapo ile ambayo ulikuwa unaweza kujitolea ukaweza kupata katika wakati siku imeisha imekupotelea. Kuna mambo mengine ambayo pia yanapata watu wagonjwa wa mambo ya kiakili, kama vile mtu anajitoa katika ile sehemu ambayo anajua ana marafiki, ile tunaita social withdrawal, anajiondoa kwa genge la marafiki wake, anaenda kukaa peke yake. Alafu zinachangia mambo mengi sana kama vile vile anavyokula chakula yake inabadilika, vile anavyolala inabadilika, vile anavyoshughulika na watu wengine, anavyoshikamana na watu wengine, mambo yanabadilika yote.
Na msimu huu ambapo matarajio ni mengi, watu wanapoingia katika pilkapilka za sikukuu, inashauriwa mtu kufanya matumizi kadri ya uwezo wake na kuepuka ushindani usiokuwa na faida ili kulinda afya ya akili.
Ni vizuri watu wajikinge kutoka kutumia vileo zaidi, kwa sababu itawapelekea kupata mashida za kiakili na itakuwa ni athari kubwa. Na shida za kiakili zikikupata leo, si eti zitatatulika leo. Shida za kiakili athari zake zinakuja hata miaka ambayo itakuja.
Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.